Karagwe-DC tupo kazini, tunaendelea kuwahudumia wananchi kwa ubora zaidi.
Kwa ni swala la kumshukuru sana Rais kwa kazi hii kubwa anayoifanya. Wito wangu kwetu sisi watumishi na wote tunaomsaidia Rais, kwanza ni kuvitunza vifaa hivi na majengo haya ambayo kwa kweli yamekamilika, imegharimu kodi nyingi za Watanzania. Lakini la pili, kutoa huduma bora kwa wananchi wetu. Hatuna sababu sasa ya kulalamika kwa jambo lolote. Kwa vifaa tulivyo navyo na kwa majengo haya ambayo tumejengewa, tunayo kila sababu ya kumshukuru Mungu, lakini kumwombea rais wetu na kumtia moyo kwa kufanya huduma ambazo wananchi wetu wataona kwamba kuna mabadiliko makubwa sana. Tunawashukuru sana watumishi wetu wa afya, tunathamini mchango wenu, na rais anatambua sana kazi kubwa na juhudi mnazozifanya kwa ajili ya kuokoa na kusaidia afya za Watanzania wetu. Tutaendelea kuwapa ushirikiano wa kutosha. Je, chapeni kazi, tumuunge rais mkono, tembeeni kifua mbele, tumuombee kwa Mungu ili kazi hizi anazozifanya Mungu aendelee kumpa afya njema. Tunaona rais mwenye mabadiliko makubwa, mwenye maono na kwa kweli anayelibeba taifa letu kwa nguvu kubwa sana. Tunawashukuru sana watumishi wetu wa afya, endeleeni kutusaidia kwa maana ya kututoa sasa huduma kwa maslahi ya wananchi wetu. Nawashukuru sana. Lakini la mwisho nimshukuru na mpongeze sana mkandarasi kwa kazi nzuri. Nimeridhika na kiwango cha kazi yake. Tunakupongeza sana. Kazi ni nzuri sana. Tunakupongeza sana. Malizieni hii 2% iliyobaki, mjitahidi. Najua muda umefika pia wa kukabidhi mradi, mkabidhi bila kuongeza siku, lakini kwa kweli kwa viwango, big up. Hongereni sana. Kwa hiyo mimi nawatakia kila la heri.
Kwa majina naitwa Dina Nixon, ni mzaliwa wa wilaya ya Karagwe. Namshukuru Mheshimiwa Rais kwa sababu huduma zake ni nzuri, tunahudumiwa vizuri. Sasa hivi kwa kweli matibabu ni bure. Wamenihudumia vizuri kwa kweli, nawashukuru.
Hansi Ephraim na wagongaji ukokoto wenzangu, tunamshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuleta mradi huu katika kijiji hiki na katika wilaya hii. Ametupatia ajira kama sisi vijana tumepata ajira, kwa sababu kama isinge ilikuwa ni pesa za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nadhani walio wengi mpaka sasa tungelikuwa mitaani tu tunarandaranda pasipokuwepo kufanya kazi.
Napenda sana kumpongeza Mheshimiwa Rais kupitia kwako wewe ambaye umefika site hapa. Mimi nilikuwa nakuona YouTube, nilikuwa sijaonana na wewe. Maanake niliona speech yako kipindi fulani unawabana watendaji watafute wanafunzi. Lakini pia nimpongeze na mkurugenzi kwa tuamini kufanya hii kazi. Kwa niaba ya mafundi wote, sisi tunakuahidi tutafanya kazi kwa weledi, uaminifu, na kabla hata jambo halijafika kwenu, labda kuna tatizo tukao tumeshamaliza sisi.
Jina Gabinus Mbaraka Kirongozi, bweni namba 1. Ili nyinyi mnaofika mama, kwa mawasiliano yoyote naomba mshukuru kwa niaba yetu. Kwa kweli tumefaidika sana. Vijana unaoona, ukiruhusu kila kijana aongee hapa, kwa kweli majumbani kwetu ni raha tu. Yaani raha tu. Kwa hiyo mimi niombe basi mama, kwa kweli tunashukuru sana kwa neno wewe taja kwamba pesa zinakuja mtaendelea kutumia. Sisi kwa kweli tumefarijika sana. Mheshimiwa, hatuna cha kuwalipa wilaya pamoja na mkuu wa wilaya. Asanteni sana. Sina mengi ya kuongea, ni shukurani tu. Mama mahali alipo, Mungu ambariki sana. Asante.
Kwa kweli tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kama alivyosema Mheshimiwa DC kwamba huu ni mkondo wa utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi 2025 na tunakwenda kwa usahihi sasa na mambo yanaonekana. Kwa hiyo watu waambiwe na waje waone kinachotokea hapa. Sio miujiza, ni mambo yanatendwa na binadamu, lakini chini ya Mheshimiwa Rais. Hongera sana na Mungu awabariki.
Karagwe-DC tupo kazini, tunaendelea kuwahudumia wananchi kwa ubora zaidi.